Ni wasaa mwingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Hujambo, kama ndo mara ya kwanza unafika katika chaneli hii, nikukumbushe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele ili wa kwanza basi kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunapakia video zake hapa. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Ikiwa ni siku moja baada ya timu ya Simba kusuluhu, ikiwa ni siku moja baada ya timu ya Simba kudraw na Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa, na zikiwa ni siku 5 baada ya kukubali kupoteza kwa jumla ya goli 3-0 mbele ya Raja Casablanca, jambo ambalo limezua hofu, taharuki kubwa na manunguniko miongoni mwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba. Wachambuzi mbalimbali wameweza kuzungumzia kile kinachoisibu timu hiyo, ambapo meneja wa vipindi vya redio katika redio ya Clouds FM pamoja na mchambuzi nguli Shaffih Dauda amezungumzia kile kinachoisibu timu hiyo akisema kuwa ni uzee na umri. Ni sahihi kusema Simba ni timu ya wazee kwa sayansi ya mpira, haswa ukitazama wastani wa umri. Mchezaji mdogo zaidi anayeanza kikosini ni Sakho, miaka 26, ila wengine wote karibia ni miaka 30. Hivyo wastani wao ni umri wa miaka 30. Ni fair kusema ni timu ya wazee. Sio vibaya kuwa HD, hata Real Madrid akina Modric, Benzema ukiwachanganya na akina Vini, Federico, Rodrigo na wengineo unapata wastani mzuri sawa na umri ndani ya Real Madrid. Simba wataathirika na ratiba kutokana na swala la uchovu, huku asilimia kubwa ya wanaoanza ni wale wale. Je, tuna afya tiba bora kwa ajili ya recovery kwa ajili ya wastani wa huo umri? Je, tuna motivation ile ile kwa wachezaji ambao kundi kubwa wameshatwaa kila kitu nchini? Ameuliza Shaffih Dauda, ambapo jambo hili linaweza kuonekana kwamba kinachoathiri timu ya Simba kupata matokeo chanya kwa siku za hivi karibuni, wamesema kwamba ni umri na kwamba wachezaji wameshatumika kwa muda mrefu na mambo mengine kede kede. Lakini meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizungumza siku ya leo na kusema kuwa kilicho ikosti timu hiyo ni pamoja na wachezaji wengi kutumika sana kwa muda mrefu na kutumika katika mechi nyingi, hivyo timu hiyo imeweza kushuka kitu kama imeshuka ubora. Niandikie maoni yako hapo chini. Unakubaliana na maoni yao walioyazungumza ama tu ni momenti za mpira ndizo zimeamua timu hizo kutokufanya vizuri kwa wakati huu?